Kuna hili swala ambazo wamesema kuna watu wengi wamekufa wakati kule kaskazini Pemba na kusini Pemba. Waandishi wa habari, taarifa tulionayo sisi ni watu wawili. Mtu mmoja amekufa tarehe 27, tarehe 26 siku wanatawanya vifaa vya kupigia kura, ndiye alikufa kule kaskazini Pemba. Lakini na mtu mwingine alikufa tarehe 28, alikufa Unguja kwa sababu ya hizi vurugu. Na yule aliyekufa kule kaskazini Pemba alipigwa risasi kwa sababu ya zile commotion zilizokuwepo, na bahati mbaya hata si askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguu. Manake kama silaha ilichukuliwa kutoka kwa askari wetu toka tarehe 28, unafikiri ilichukuliwa ile silaha kwa sababu ya nini? Huwezi kujua, kwa sababu watu wana mbinu nyingi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba uchunguzi tunaendelea kufuatilia kwa sababu silaha tumeshaipata, lakini wahakikishie waliohusika katika mauaji hayo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hata kama kuna watu wetu, askari wetu ambao walitumia nguvu kupita kiasi, hawakutumia nguvu za kadri, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tuna timu yetu ya uchunguzi ikiongozwa na DCI inafuatilia matukio yote. Kwa hiyo baada ya kukamilisha matukio yote nitapata muda tena kuja kuwapa habari kitu gani kinaendelea. Langu kubwa ni waombe sana tushirikiane. Sisi tunajua vifo viwili, sasa kama kuna vifo ambavyo wanavijua watupe taarifa, makaburi yao yako wapi, twende mahakamani tupate amri ya mahakama, twende tuweze kufukua hiyo mili yao, tuweze kuona wamekufa kwa ajili ya kitu gani. Ndio jambo la msingi. Maana haki ya marehemu ni kujua amekufaje na aliyefanya hayo mauaji ni nani. Kwa hiyo tukipewa taarifa ile kaburi kama amezikwa au amepelekwa wapi, then tutakwenda mahakamani, tutapata amri ya mahakama, tutakwenda kufukua ule mwili, daktari atafanya uchunguzi wake ili tuweze kubaini chanzo cha kifo chake ni nini. Kwa hiyo niwaombe sana watupe taarifa, maanake kubwa unaposema yuko Juma, yuko nani, mimi namtafutia wapi? Lakini wale wenye source ya zile taarifa basi ni vizuri wakapeleka taarifa kwenye vituo vyetu, tutashughulikia, na kama kweli kuna mauaji yamesababishwa na watu, then sheria itachukua mkondo wake. Kwanza, nguvu iliyotumika pale ni nguvu ya kadri, sababu kama askari amenyang'anywa silaha na amechinjwa, kwa hiyo kwa mazingira hayo ni lazima majibu yake pia yatumike kwa silaha. Kwa hiyo kama kuna mtu alikufa kwa silaha ya jeshi, ni wazi kwamba kulikuwa kuna kila sababu ya askari kutumia silaha, kwa sababu sasa upande wa pili nao tayari walikuwa na silaha, na ukichukulia kwamba pia kuna askari wetu mmoja alipigwa risasi. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba nguvu iliyotumika ni ya kadri, kwa sababu sheria inawaruhusu kufanya hivyo. Lakini ni kitu gani kifanyike? Jambo la msingi siku zote kwenye swala la uhalifu, swala kubwa ni elimu. Wadau wote waone umuhimu wa kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuelewa umuhimu wa uchaguzi wa amani na utulivu. Kwa sababu nimekwenda pale, nimekwenda Micheweni kabisa, watu wanakuambia sisi ni wapinzani siku zote, toka babu zetu ni wapinzani. Sema sisi ni Hebrew, sisi ni wapinzani. Sasa ukishakuwa na mawazo hayo kwamba ni wapinzani, utaka kubadilika, itakuwa ni shida. Kwa hiyo ina maana kwamba viongozi wa upinzani waone umuhimu wa kuelimisha watu wao kwamba ifike mahala maamuzi iwe ni kupiga kura na wala sio fujo. Lakini viongozi wa dini wana nafasi yao, viongozi wa siasa, watu wengine wa kawaida NGOs, wachukue nafasi ya kutoa elimu kwa wale ambao bado hawajaelewa umuhimu wa uchaguzi wa amani na utulivu. Lakini swala lingine ni kuenforce sheria tu, kwa sababu mtu ambaye sasa hataka kutimiza wajibu wake, sheria zipo, lazima sheria zimshughulikie, zimweke kwenye mstari ili arudi kuwa Mtanzania na mzalendo.